Ni agizo tu kwamba bima ya afya na maraimu wetu mikoani, ma-DMO, lakini na wengine wote wanaosimamia mfumo wa afya, na ni agizo kwa madaktari wetu wote nchini kwamba tukikukamata mgonjwa anakuja kwenye hospitali ya serikali na anaweza akatibiwa kwenye hospitali ya serikali na akapata huduma zote, alafu wewe unamshauri jioni aje kwenye hospitali utakayokuwepo, unamkosesha huduma pale kwenye kituo ambacho upo, tukikukamata kimsingi ni summary dismissal. Na nikueleze tu kwamba nilikwenda Mount Meru, unachokisema ni kweli kabisa. Nilikwenda Mount Meru nikakuta amekuja mgonjwa mwenye shida, amevunjika mguu. Aliweza kutibiwa pale Mount Meru kwa 700,000 na akapata huduma zote na akatibiwa vizuri bila shida. Lakini daktari aliyeko pale, na ndio maana mlisikia nilifanya mabadiliko pale wakati fulani, daktari aliyeko pale akamwambia aende sehemu yeye anakotaka, ambayo huduma ile ambayo mgonjwa angepata kwa 700,000 akaenda kuipata kwa 2,100,000. Mmoja, ameikosesha serikali mapato ya shilingi 700,000, lakini pili, amemuingiza mwananchi hasara ya 2,100,000. Unaweza ukaona ni kwa namna gani inatakiwa tukipige kwa fimbo ambayo wewe hutarudia na itakuwa historia kwa ukoo wako wote na wengine wenye tabia kama yako. Kwa hiyo hicho unachoweza kukiona, na ndio maana unaona tumeanza tunazungumza na managers, kwa sababu tukija kwenye kituo chako una madaktari wako na wanafanya tabia hiyo na hujagundua, sisi ndio tunakuja kugundua aliyefanya na wewe uliyetakiwa kumsimamia na kugundua kabla sisi hatujagundua, wote mnapata adhabu iliyofanana. Huwezi kujitetea. Haiwezekani waziri atoke aje kwenye hospitali ya mkoa aje aone matatizo wakati kuna viongozi wa aina mbalimbali kwenye mkoa huo hawajawahi kuona. Kuna sababu mbili tu, aidha hamjielewi au hamjui mnachokifanya, au nyie ni sehemu ya hilo tatizo, nyie ni wafaidika wa matatizo yaliyopo. Haiwezekani kabisa, haiwezekani usione tatizo haujaripoti. Kwa hiyo nikija kama kiongozi, nitakachokuambia tu kwamba hili tatizo nimelikamata kwenye eneo lako. Je, umewahi kuliona? Na kama umeliona umefanyia nini? Na kama umlishindwa uliomba msaada wapi? Ukishindwa kujibu hayo maswali, inakula kwako pamoja na huyo aliyefanya hilo tatizo. Sisi tunafurahia zaidi tukiona uchumi wa nchi unakuwa na dalili za watu wetu kuweza kufungua vituo vyao na nini, ni kitu kizuri sana. Waziri wa Afya aliunda timu na ikaonyesha jinsi ambavyo kuna ubadhirifu mwingi kwenye eneo la dawa, kuna ubadhirifu mwingi kwenye maeneo mengi. Maana yake kuna shida moja tu kwamba kuna watu, na ukienda waziri ameunda timu ikaenda mikoani, ikaenda wilayani, ikagundua kuna ubadhirifu, kuna madaktari hawakai wakati wa kazi, kuna madaktari wanaiba, kuna watu dawa zinaibiwa, lakini kuna viongozi walioko pale hawajajua, hawajaliona hilo. Lakini ukiangalia wizarani kuna watu waliokuwa wanatoka supervision ambao ni viongozi wakurugenzi wa idara wanaenda huko kukagua, lakini hawajawahi kuona huo upotevu. Manake ndio hizo kasoro tunapambana nazo kuhakikisha kuambia kila mtu acheze namba yake. Sasa usipocheza namba yako imekula kwako. Usifikiri isipocheza namba yako itamuhusu yule aliyefanya kosa, itakuhusu na wewe ambao ulitakiwa uone na hujaona. Lakini tunapozungumzia swala, sisi tunajua na nitumie nafasi hii kusema hawa wenzetu wasajili wa vituo binafsi wajipange. Nikitoka hapa nikimaliza na bima ya afya, watu ninakwenda Muhimbili Hospital.
Lakini watu wengine wa kukutana nao ni wasajili wa vituo binafsi na wale wanaosimamia vituo binafsi. Wanatakiwa wajipange kwenye namba yao. Kuna tatizo kwenye eneo lao. Kama kuna madaktari wa serikali wanaotoka wanakwenda kwenye vituo binafsi na wao hawajaona na wala wao hawakemei na wala wao hawashtuki. Lakini kama kuna madaktari wanatoka wakati wa kazi wanaenda kwenye vituo vya binafsi na kuna wasimamizi wa maeneo hayo na hawajaona, nao ni sehemu ya tatizo. Tunataka kila mtu, tunaenda kuanza mwaka mpya fedha, tuna miezi 6 toka tuteuliwe. Tunataka kila mtu aelewe focus tunayoitaka, na sisi tulishasema nyuma, sasa hivi tunakumbushana kwa mara ya mwisho, na mmeona hatua ambazo tumezichukua. Kwa hiyo tunawaambia FAB, wasajili wa vituo binafsi, wamiliki wa vituo binafsi, tukija tusilaumiane. Tukikukamata kwamba wewe kwenye kituo chako binafsi kuna hayo mambo yanayoendelea ambayo hayaendani na taratibu za usajili wako, moja, aliyefanya kosa, aliyetakiwa kusimamia ambao ni watu wetu wa serikali na wasimamizi wa vituo binafsi, na wewe mmiliki, wote tunaweka kwenye kapu moja, alafu tutajuana vizuri nini kinaendelea baada ya hapo. Lakini vile vile kuna watoa huduma wanaofoji, si ndio? Kuna watoa huduma wanaofoji nini? Document. Na wao hao. Na tuna task force iliyoundwa na bima imegundua mambo mengi. Mimi nimekuja kuchukua hilo file ambalo task force ya bima imeundwa, imegundua mambo mengi. Kuna watoa huduma wanafanya vitu vya ajabu, kuna kila mtu anayefanya cha kwake, na jana waziri wetu ametoa maelekezo. Mimi sasa ndio nimechukua mafaili nimeyabeba, niko nakimbiza mmoja baada ya nyingine, na nataka kuhakikishia hakuna hata mmoja atakayetukimbia. Ni lazima kila mmoja tumlaze. Tuko pamoja? Yaani kila mmoja lazima adakwe. Ndio tulichokuja tuliposema tumeboresha STG, ndio mambo yaliyoboreshwa kuhakikisha kwamba tunapunguza hayo malalamiko au kuyaondoa kabisa yale yanayosababisha mtu una bima, umekata bima yako ya afya, alafu unaenda kituoni, alafu mwisho wa siku unaambiwa kipimo hiki hakilipiwi na bima ya afya. Na tunawaonya vile vile vituo vya afya hasa vya private ambavyo unakwenda hata wakati mwingine hata kama bima wanalipia, kuna baadhi wanalazimisha watu walipe keshi wakati mtu ameshalipia bima. Kama wewe umesajiliwa kwa kufuata taratibu za Wizara ya Afya, alafu wewe unaenda kuanzisha utaratibu wako na utaratibu wako wa uendeshaji wa hospitali yako unapofikiria, tunakukumbusha tu kila kitu kiko kwenye utaratibu. Na uliposajiliwa kufanya huduma ya afya kwenye nchi hii, ulisajiliwa kwa kuhakikisha kwamba unafuata miongozo yote, kanuni zote na taratibu za afya ndani ya nchi yetu.
Naitwa Bernard Konga, mkurugenzi mkuu wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF. Jana tarehe 1 mwezi wa 7 tumetimiza miaka 20 ya NHIF na tulipata uzinduzi wa bodi uliofanywa na Mheshimiwa Waziri. Na leo tumepata bahati ya kukutana na Mheshimiwa Naibu Waziri katika kikao kazi cha siku mbili. Kuna mambo ambayo yalibainika ambayo Mheshimiwa Waziri jana aliyazungumza. Kwa Mheshimiwa Naibu Waziri anakuja sasa kusimamia utekelezaji wake, sababu ni eneo lake la kazi. Kubwa au moja ambalo alizungumza jana Mheshimiwa Waziri na leo amejitokeza sana kwenye media ni kuhusu mchezo mchafu wenye nia ambayo si njema sana kwa baadhi ya watoa huduma ambao si wema, sio wote, kwa baadhi. Kwa sisi kama Mfuko wa Taifa wa Bima Afya katika kazi zetu za kawaida tulifanya kazi kubwa sana ya kubaini huo, tukabaini udanganyifu fulani fulani unaofanyika. Sasa hilo ndio ambalo tuna discuss na Mheshimiwa Naibu Waziri kuweza kuona wale wote ambao walibainika kwenye uchunguzi wetu tumefanya kwa kipindi cha miaka 3, ni zoezi endelevu, na hatua gani zinachukuliwa katika kuwashughulikia. Sasa kuna wengine anafanya hilo kwa ajili ya kuiba, lakini mwingine anaenda kinyume cha taratibu zake za kitaaluma. Kwa wizara sasa inataka kwa wale ambao wamebainika kama ni vituo, basi hatua za kisheria zichukuliwe, sababu hizi ni fedha za umma, hutakiwi kwa namna yoyote kuzichukua kinyume cha utaratibu. Lakini kwa vile vituo ambavyo vimebainika, basi hatua zichukuliwe, kama ni kuvifungia au kama ni kunyang'anya leseni, basi hilo lifanyike. Lakini kubwa zaidi kwa wale wataalamu wenye taaluma zao ambao wamefanya hilo kwa kudhamiria, basi hatua zichukuliwe kupitia mabaraza yao au mabodi yao ya kitaaluma ambayo yanafanyia kazi hiyo. Kwa sisi kama mfuko Tumewasilisha taarifa hiyo kwa Mheshimiwa Waziri, amemkabidhi Mheshimiwa Naibu Waziri, ndio tuko ndani tunachambua sasa ili hatua ziweze kuchukuliwa mara moja. Nitoe rai kwa watoa huduma, kwa kweli wajiepushe sana na vitendo hivyo. Tufuate mkataba ambao tumeingia nao, wafanye kazi kwa kuzingatia utaratibu, wasitake kujinufaisha wale wachache kwa njia za mkato mkato na ujanja ujanja, kwa sababu njia ziko nyingi na serikali ina namna nyingi ya kuweza kubaini na hatua zitachukuliwa. Sasa leo tukifungia kituo kisitoe huduma, moja, uwekezaji wake wote umekwenda, lakini mbili na kubwa zaidi, mwanachama wetu ambaye ni Mtanzania anashindwa kupata zile huduma ambazo tulikuwa tumetarajia apate kutoka kwake. Kwa hiyo niombe sana tuendelee kufanya kazi kwa kuzingatia mikataba, lakini na sisi ni zoezi endelevu la kwenda kubaini vituo vyote ambavyo vinaendelea kutoa huduma kinyume cha taratibu za serikali, lakini pia kinyume na mikataba ambayo tumeingia nao.